Alhamdulillahi rabbina wa maulana khalaqana fasawana wa bini'amihi rabbana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba zake na wale ambao watakayemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Tukiendelea katika kukumbushana katika masala mbalimbali ya dini, tukipeana faida mbalimbali katika dini, nasaha mbalimbali. Leo insha Allah biidhnillah, Allah akituwafikisha katika hili mpaka pale ambapo tutaona yatosha sehemu hiyo aliyotukadiria Allah tabaraka wa taala, basi tutasimama hapo na tutaendelea na darasa nyingine zijazo. Ama leo insha Allah tabaraka wa taala tutazungumzia katika nasaha yangu hii ya leo. Nasaha yangu ya leo katika watu ambao wanaotangaza mafanikio yao, furaha zao na mambo mbalimbali ambayo yanaleta mafanikio kwa wao. Tahadhari, si kila kitu lazima kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Tahadhari, sio kila kitu ni lazima wewe kutuma katika mtandao wa kijamii. Weka akilini hivi. Na leo tunaona baadhi ya watu ambao pale mtu ambapo amepata lake jambo zuri, basi yeye ni wa kwanza katika kutangaza jambo lake hilo katika mitandao ya kijamii. Usitangaze furaha yako ya ndoa ulionayo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu moja katika sababu ya mtu kupata kijicho ni katika mambo haya ambayo nitayataja.
Leo wangapi ambao wanafunga ndoa, basi anaenda na posti mitandaoni kwamba nimeolewa, nashukuru Allah, nimeoa, nashukuru Allah, kadha wa kadha, mambo mengi, bali anakuwa yeye ni mtu wa kutangaza furaha yake, mafanikio yake katika mitandao ya kijamii. Na leo wangapi ambao mtu amepata mtoto, basi anatangaza nashukuru Allah, nimepata mtoto, anatangaza katika mitandao ya kijamii, na inakuwa sababu mtu huyu kupatwa na kijicho, na mtu anashangaa mbona kitu fulani nimekimiliki kwa muda mchache na imekuwa hivi. Ni kwa sababu ya yeye amekuwa ni mtu wa kutangaza, na inakuwa ni asbabu ya vijicho vya watu na mtu huyo kuondokewa na kile ambacho anacho. Usitangaze mafanikio yako, matokeo yako mazuri ya mtoto wako kwenye mitandao ya kijamii. Usitangaze vitu vya gharama ulivyonunua kwenye mitandao ya kijamii ukavitangaza kwamba nimepata kadha wa kadha, ikawa ni asbabu ya wewe kupatwa na kijicho katika hili. Unapaswa kulielewa hili katika maisha yako. Sio kila mtu atakuwa na furaha na mafanikio yako unayoyaposti, bali wengine itakuwa ni asbabu ya wewe kufanyia mambo ambayo haukutarajia kutokea kwako wewe. Asilimia nyingi comment nyingi za kupongeza huwa ni feki, si za kweli. Mwingine anakuambia kadha wa kadha, lakini moyoni mwake si mkweli katika hilo ambalo aliloliandika. Unavutia, unakaribisha katika hilo ambalo ulilolitangaza katika mitandao ya kijamii kwamba nimepata mtoto, nimeoa, nimepata kadha wa kadha. Utakuwa unakaribisha husda na vijicho na watu kwa kufanyia uhasama, vinyongo katika hayo ambayo wewe unayoyatangaza katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo jihadhari katika kutangaza, jihadhari katika kutangaza mafanikio yako katika mitandao ya kijamii. Itakuwa kwako hiyo ni sababu ya kupatwa na vijicho na husda kwa watu, kwa sababu kila mtu ambaye ameangalia hicho ulichokipost katika mitandao ya kijamii, basi kila mtu, basi usipopata vijicho, basi fahamu ya kuwa watu lazima watakuhusudu. Kwa hiyo tahadhari na hili, usitangaze mafanikio yako katika mitandao ya kijamii. Na leo watu wengi sana tunawaona katika mitandao ya kijamii ni wenye kutangaza mafanikio yao, furaha zao katika mitandao ya kijamii. Tahadhari na hili, kuwa na tahadhari kubwa sana katika kutangaza mafanikio yako katika mitandao ya kijamii.
ili uepuke vijicho vya watu na husda za watu. Na muda mwingine tunafeli, tunapoteza yale ambayo tunayamiliki, furaha, mafanikio yetu, kwa sababu sisi wenyewe tunatangaza mafanikio yetu kwenye mitandao bila ya kujua tunakaribisha maadui. Kwa hiyo tahadhari na hili. Kila ambaye atasikiliza ujumbe huu, basi fungua masikio na ufungue macho yako katika jambo hili. Usiwe wewe umepatwa na jambo zuri ukawa ni mwenye furaha, mwenye mafanikio, umefanikiwa, basi ukatangaza katika mitandao ya kijamii, basi jua utakaribisha maadui na watu watakuwa ni wenye kukuhusudu na vijicho vingi vitakuwa. Kwa hiyo usiwe wewe ni mwenye kutangaza mafanikio yako, furaha zako katika mitandao ya kijamii. Nasaha zangu ni hizo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno mazuri na kisha tukayafata. Tunamwomba Allah atujalie uzima na afya, na Allah atuondoshee shida zetu, na kila mwenye maradhi Allah amponye, na kila mwenye siha Allah ampe nguvu zaidi ya kufanya ibada. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.